Kwa kila binadamu, mabadiliko ya hali ya hewa huja na changamoto. Mvua kubwa na joto kali huleta madhara kutegemea na hali ya maeneo husika. Jiji la Dar es Salaam linakadiriwa kuwa na wakazi takriban milioni 6. Asilimia 70 ya wakazi hao wanaishi katika makazi holela. Ukuaji wa miji na watu wengi kuja mjini ni kati ya sababu zinazopelekea kuongezeka kwa makazi holela. Kumekuwa na changamoto kwa wakazi katika makazi holela kuweza kukabiliana na majanga yatokanayo na hali ya hewa. Changamoto na maafa yatokanayo na hali ya hewa yanachagizwa na upatikanaji hafifu, uelewa na matumizi ya taarifa za mabadiliko ya hali ya hewa toka kwa mamlaka husika. Ili kujenga uelewa, kuwezesha upatikanaji wa taarifa za hali ya hewa na kuhamasisha matumizi yake, shirika la CCI limetekeleza mradi wa DARAJA kwa kushirikiana na mamlaka ya hali ya hewa TMA.
Mradi wa DARAJA ni mradi ambao unahusika na utoaji wa elimu na uwezeshaji wa matumizi ya taarifa ya hali ya hewa. Katika utekelezaji huu ni mradi ambao umeshirikisha wadau wengi ikiwemo mamlaka ya hali ya hewa ambao ndo wazalishaji wa taarifa au watoaji wa taarifa, wanajamii katika makazi holela ambao ndo watumiaji wa hizo taarifa. Na katika mlolongo wa kutoa taarifa kuna wadau mbalimbali hapo katikati ambao wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kuwezesha taarifa kuweza kufika, ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari, ikiwemo na serikali yenyewe kuanzia katika ngazi ya mkoa na manispaa na ngazi za chini za kata na mtaa. Mdau mwingine ambao tumeshirikiana naye ni upande wa elimu, ambapo tumeweza kushirikisha shule 8 ambazo zimeshiriki katika kutoa elimu na kutoa taarifa za hali ya hewa katika huu mradi.
Umuhimu wa upatikanaji taarifa ya hali ya hewa ulipelekea CCI kupitia mradi wa DARAJA kushirikiana na wadau mbalimbali kuainisha changamoto katika mchakato wa kurahisisha upatikanaji wa taarifa. Hii iliwasaidia kutambua njia rahisi za kufikisha taarifa na kujenga uelewa wa wanajamii waishio katika makazi holela juu ya taarifa ya hali ya hewa ili kuchukua tahadhari mapema.
Tukaainisha njia tatu kuu ambazo zitawezesha kupeleka taarifa kwa wanajamii. Njia ya kwanza ni kutumia shule, njia ya pili kutumia vyombo vya habari, na njia ya tatu ni kutumia serikali ya mtaa ikishirikiana na kamati za maafa, lakini pia vikundi vya kijamii ambavyo viko katika makazi holela.
Uhitaji wa kutoa na kufikisha huduma za hali ya hewa kwa walengwa katika maeneo madogo madogo unatokana na changamoto kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo imeendelea kuathiri dunia hata nchi yetu kwa ujumla. Kutokana na hitaji hilo, basi mamlaka ya hali ya hewa imekuwa ikifanya jitihada kubwa za kuona namna gani inaweza kupanua wigo wa usambazaji wa taarifa pia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Lakini kwa hivi sasa mamlaka pia ilifanya jitihada za kushirikiana na taasisi hii ya CCI katika kuona namna gani tunaweza kupanua wigo wa usambazaji wa taarifa za hali ya hewa na hususan katika maeneo ya mijini. Kabla ya mashirikiano haya, mamlaka ilikuwa inafanya jitihada za kutoa utabiri na kusambaza taarifa, lakini utabiri huu ulikuwa unatolewa katika maeneo makubwa.
Kwenye mradi huu wa DARAJA mimi nimeshiriki kwanza kwa namna mbili. Namna ya kwanza nimeshiriki kama kiunganishi kati ya CCI na TMA kuhakikisha kwamba idea nzima na malengo ya mradi huu wa DARAJA yanaeleweka upande wa TMA na ili tuweze kuingia kufanya kazi. Lakini upande wa pili nimeshiriki kama mwelimishaji. Tumeshiriki katika kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya kijamii, kundi mojawapo likiwa ni wanajamii ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi yale ya Kigogo. Kama ambavyo tunafahamu, lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha watu wetu hawa wanapata taarifa za hali ya hewa kwa wakati.
Mradi wa DARAJA ulianza kwa kufanya utafiti kuangalia changamoto za upatikanaji wa taarifa za hali ya hewa.
Na katika utafiti huo uliweza kuonesha kwamba watu wengi hawapati taarifa, lakini pia hata wakizipata sio wengi ambao wanazifuatilia na kuweza kuzitumia. Ili kuweza kufikisha taarifa hizi na ziweze kueleweka kwa wanajamii, tuliweza kufanya mafunzo ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa wanafunzi na walimu wao kupitia hizo club, lakini pia kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari na kutoa mafunzo kwa kamati ya maafa na hivyo vikundi vya kijamii ambavyo vimeweza kupata mafunzo ili hata watakapokuwa wanatoa elimu na kuhabarisha waweze kuwa wanatoa elimu ile ambao wanaelewa ni kitu gani.
Elimu na utoaji taarifa uliwezesha wanajamii na wadau mbalimbali kuchukua hatua.
Daraja ni mradi ambao kwanza ninapenda nishukuru, kwa upande wangu imenisaidia sana kwa sababu kipindi cha nyuma unajua kuna hii tunasema tunafanya kazi kwa mazoea. Nilikuwa tunafanya kazi kwa mazoea, lakini mara baada ya kupata mafunzo kutoka Daraja imenisaidia sana kwa sababu mara nyingi sisi wanahabari, au nijizungumzie mimi binafsi, huwa tunatoa taarifa kutokana na matukio. Kwa mfano, mvua kubwa imenyesha na watu wamepatwa na mafuriko, labda nyumba zimezolewa na maji, watu wamepoteza maisha. Tunafika eneo la tukio kwa ajili ya kuripoti kile kilichotokea, kwamba watu fulani wamefariki, watu hawana makazi, wanahitaji msaada. Lakini mara baada ya kupata mafunzo kutoka Daraja imenibadilisha. Kwa maana gani? Kwa maana ya tunatoa elimu kwa wananchi wa maeneo husika, kwa sababu hatuzungumzii tu peke yake eneo la Kigogo hapa Dar es Salaam, tunazungumzia kwa ujumla.
Kama kipindi cha maafa yakitokea kwenye mtaa wangu au kwenye kata yetu, mara nyingi tulikuwa tunaenda kusaidia kwenda kuokoa yani. Tulikuwa tunaenda kuokoa kwa sababu kipindi hicho mvua zinakuja, hatuna taarifa yoyote wala nini, unakuta watu wanaharibikiwa na vyombo, magodoro, vyakula, vinakuwa vinaharibika, sehemu za biashara. Sasa hivi kwa kweli tunashukuru kutokana na huo mradi wa Daraja umetufanya tena tusiende tena kuwasaidia wenzetu, kwa sababu wanakuwa wako tayari na wamekuwa wameshajiandaa.
Mafanikio ya mradi wa Daraja ni matokeo ya mchakato uliowahusisha wadau mbalimbali.
Kabla ya mradi, manispaa ilikuwa inatumia gharama kubwa sana katika kukabiliana na maafa, kwa sababu tulikuwa hatuna njia nzuri ya kuwaandaa wananchi wetu kukabiliana na maafa, na hasa katika swala zima la kupata taarifa za awali kuhusiana na maafa mbalimbali, hasa tukiongelea mafuriko ambayo kwa 80% tunaweza tukasema ndio changamoto kubwa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini baada ya mradi kuja, tunaweza tukasema kwamba manispaa imeokoa fedha nyingi ambazo huwa wanazitumia maafa yanapotokea, kwa sababu wananchi wetu wamekuwa wanapata taarifa kwa wakati na imeshajenga uwezo kuanzia kwa wanafunzi wetu wa shule na wanajamii. Kwa hiyo wanapata taarifa mapema, wanaweza kujiandaa mapema na hivyo kupunguza gharama kubwa ya manispaa katika kuwasaidia watu wanapopata maafa. Kwa hiyo kwa manispaa yetu kwa kweli tunashukuru na ni kitu cha kujifunza kukiendeleza katika kata nyingine ili kuweza kupunguza hizo athari.
Jamii nayo haikuwa nyuma katika utekelezaji wa mradi wa Daraja. Vikundi vya kijamii na wanafunzi walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanawezesha taarifa kufikia wazazi na wanajamii kwa wakati.
Huwa tunakutana hapa kila baada ya siku 5 kwa ajili ya kutengeneza utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu tunautengeneza kwa njia nyepesi, kisha tunawashauri alafu na kuwatumia katika simu zao za mkononi kwa njia ya meseji wakazi wa Kigogo.
Mradi wa Daraja ulitufikia shuleni kwetu mwaka jana 2019, na mradi huu ulitusaidia sisi kama wanaklabu ambao tulitolewa katika madarasa mbalimbali, wanafunzi wachache wachache. Tulichukuliwa na tukapewa elimu kuhusu hali ya hewa, athari zake, faida zake na jinsi ya kujikinga. Na watu waliotupa elimu hii ni watu kutoka CCI na Tanzania Meteorological Authority TMA. Njia tunazozitumia ni kwa maigizo, nyingine tunaitumia ya pili ni kwa kuimba mashairi au ngonjera.
Sisi ni nani? Sisi ni Daraja, uwanjani twaingia, sikizeni kwa makini, ujumbe kuwaletea.
Cha mbwembwe dogo, mimi ndo mafuriko, mimi husababisha vifo kwa watu hata wanyama. Mabondeni wateseka, wakimbia kama mateka, nani kama mafuriko?
Wewe bado mtoto, hoja zako hazitoshelezi. Mimi ni joto, nikichachamaa, majasho mengi huwatoka, vipele huwatoka, kuna hamtachoka.
Njia nyingine tunatumia na ni kuandika katika ubao wa matangazo. Tunaandika utabiri wa siku 5, wanafunzi wanasoma, wanaelewa na wanafikisha kwa wazazi.
Kwa sababu mimi muda wa kuangalia taarifa habari kwa kweli sina, niko busy. Kwa hiyo mtoto akija kuniambia, inakuwa huyo mtoto afadhali ananiambia mimi na shughuli zangu, lakini namsikiliza. Lakini ule muda wa kukaa kusikiliza nakuwa niko busy sana na mambo yangu. Kwa mimi nashauri watoto waendelee tu kupewa taarifa.
Swala la hali ya hewa linamgusa kila mmoja wetu. Wadau na wakazi wa maeneo yanayojengwa kiholela wamepata hamasa ya matumizi ya ufuatiliaji wa taarifa ya hali ya hewa kupitia mradi wa DARAJA.
Watoto wanapotupa taarifa tuwasikilize. So wale watoto kule wanapewa taarifa na walimu, wanaandikiwa kule. Kwa kweli mimi wanakuja kuniambia, mama, tumeambiwa kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani kutakuwa na mvua kubwa, wakazi wa bondeni tuondoke. Kwa kweli inasaidia. Kama mtu ambaye hajamkuta anaweza kadharau, lakini mimi alionikuta sidharau.
Ama hakika mradi wa DARAJA umeleta tija kwa jamii. Mwamko wa tahadhari zinazochukuliwa kutokana na upatikanaji wa taarifa kwa wakati ni jambo ambalo CCI na TMA kama wasimamizi wa utekelezaji wanajivunia.
Nchi yetu inakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo inatuhitaji sisi kuendelea kuimarisha juhudi za kutoa elimu, lakini vile vile kutumia taarifa za hali ya hewa katika kupanga na kutekeleza mipango yetu ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii kwanza kuwaomba wananchi waweze kufuatilia na kutumia taarifa za hali ya hewa, ikiwa na ule uhakika kwamba taarifa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa zimeendelea kuwa bora na zitaendelea kuwa bora kila siku. Kwa hivyo tutumie hizo taarifa katika kupanga shughuli zetu za kiuchumi, lakini vile vile kuzingatia taarifa na maelekezo zinazotolewa na wataalamu mbalimbali kutoka sekta mbalimbali ili kuweza kuwa na utaratibu mzuri na kuweza kuwa na ufanisi katika shughuli na kuokoa mali zetu na maisha kwa ujumla kutokana na changamoto za matukio ya hali mbaya ya hewa.
Sisi kama shirika la CCI tunapenda kuwapongeza sana wadau kwa mradi huu ambao ni mradi wa mfano. Ni mfano kwa sababu gani? Kwanza ni mradi ambao ulikuwa shirikishi, uliwashirikisha wadau wote kuanzia mwanzo. Kwa mfano TMA, wadau wa media, vyombo vya habari, vile vile taasisi za kiserikali, manispaa, jamii, pamoja na wadau kutoka kwenye vikundi vya kijamii vya federation. Kwa hiyo ulikuwa ni mradi ambao unajengwa kuanzia mwanzo. Huo ulikuwa ni mfano mkubwa wa kwanza. Lakini la pili, huu mradi umewezesha taasisi ya TMA kuweza kuteremsha zile taarifa zao za utabiri kwenye maeneo madogo madogo, kitu ambacho tangia mwanzo TMA walikuwa wakifanya. Kwa haya ni matokeo na mafanikio ambayo tungependa kuyajivunia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mwisho, mimi ningependa kutoa ari kwanza kwa wananchi ambao wapo kwenye maeneo mbalimbali, tuzingatie na kufuatilia taarifa za hali ya hewa kwa sababu zina umuhimu mkubwa katika maisha yetu. Lakini pili, ningelipenda kutoa ari pia kwa taasisi za kiserikali hasa TMA, manispaa na ngazi mbalimbali za kiserikali waanzishe na kuendeleza mfumo wa kufanya kazi na wananchi wengine na wadau mbalimbali kama tulivyoona kwenye huu mradi umepata mafanikio makubwa kwa sababu ulishirikisha wadau. Kwa hiyo mwisho, ningependa kuwashukuru sana wadau wote ambao wamekuwa wakituwezesha kifedha, kitaaluma na kiujuzi katika kutekeleza huu mradi wa DARAJA.
Kujua na kufuatilia hali ya hewa ni jukumu langu na lako. Ijue hali ya hewa, ujipange. Mimi na hali ya hewa.